Unajua nini? Hakuna kitu ambacho mimi nakipenda kama kazi yangu mimi. Kazi yangu mimi ya udalali. Ah, naipenda sana kwa sababu hii yani nikiingia tu nikisema chumba hiki hapa, chumba kile pale, nikirudi hapa na milioni zangu nimetulia nyumbani. Sio kama hizi kazi zingine tu mnafanya mpaka majasho kibao, yani unajichosha.
Unajua nini? Huyu jamaa mimi namkubali. Ila kitu kimoja tu ninachofeli huyu. Wako wengi, hata kugawana hela wa dalali wanagawana kidogo.
Hiyo kila mtu na ya kwake. Yaani hapo wako wengi lakini mimi hapa mimi mchapa kazi.
Sasa
Wewe nakukubali ndugu yangu.
wewe unamkubali huyu,
Sana sana sana.
ila mimi hawa siwakubali hata kidogo.
Wewe utaenda endelea hivyo hivyo kutonikubali.
Yaani ngoja, sio kwamba sikukubali wewe, siwakubali wenye kazi hiyo, kwa sababu moja, hii simu mimi nauza 50,000, wote enda utapiga 150.
Ndio.
Umeona?
Sasa hiyo ndo kazi yenyewe, yani hela inaingia ndo maisha yenyewe.
Huo ndo wizi ninaokataa mimi, hiyo ndo nisichokipenda mimi. Huu wizi.
Basi sikiliza.
Huyu anafanya hivyo kwa sababu usi ana wateja. Wewe unampa kitu huyu
Sawa sawa.
Wateja watu wapi?
auze.
Ndio.
Sasa ndo huo wizi naozungumzia, kwa sababu mimi nauza 50, kwa nini usinipe 50 ya nani usimpa mmoja?
Sasa basi uza mwenyewe wewe, uza mwenyewe basi.
Habari zenu vijana.
Wateja.
Salama, karibu.
Asante. Samanini kidogo. Namuulizia kijana mmoja hivi anaitwa Mtoka Mbali.
Yaani bro, kwani yukoje mtoka mbali?
Sijajua yupoje kwa sasa, sijawahi kuonana naye, lakini nasikia mara nyingi huwa anakuwa around maeneo haya.
Baba umejaribu kumpigia simu?
Simu yake hapo naona kila nikimpigia simpati.
Mbali.
Ni fundi, nasikia ni fundi baiskeli, huwa anakuwa sana around maeneo haya.
Hilo jina hapana. Kwa fundi baskeli mimi namjua hapa anaitwa Bauba. Ila hilo jina ni geni kidogo.
Kwani bro una mishe gani?
Ningeonana naye nafikiri tungezungumza tu. Ni mambo tu ya kimaisha.
Anafikiri labda mgeni hapa, naona hamna anayemtambua.
Singoja nijaribu kufanya naye mawasiliano kama nitampata.
Haina shida.
Karibu bless.
Asante sana.
Wewe si mtu wa vichwa. Kile kinaweza kaa kichwa ndugu yangu inatafuta naniliu chumba au nyumba. Pambana nacho jifanye wewe ndo naniliu mtoka mbali.
Wewe. Asikupoteze huyu.
Usikiza mimi nipo kimaisha zaidi.
Unamjua yule? Unamjua?
Achana na huyu.
Baba changamkia wewe jifanye mtoka mbali, mimi namuita mzee yule pale.
Basi wewe muite mwambie mimi ndo mtoka mbali.
Wewe.
Oh bro. Bro.
Haya.
Oe anakuja, usisahau kunitoa.
Au vipi?
Oh bro.
Mimi ndo mtoka. Ulisema vile unamtaka nani?
Mtoka Mbali.
Mtoka mbali. Unajua sasa tumesikia vibaya, sasa tumesikia.
Ni huyu hapa mtoka mbali.
Ni mimi hapa mtoka mbali.
Kwa hiyo wewe ndo mtoka mbali.
Mimi ndo mtoka mbali. Ni mimi hapa, ni unavyoniona mwili wangu na kila kichwa ni unavyoniona hivi, ni mtoka mbali ni mimi.
Aisee. Sawa sawa. Singoja.
Sasa sikiliza, ngoja kwanza. Unajua masuala ya pesa na nini, kaa pembeni basi.
Wala usijali, tunamaliza hapa hapa.
Tunamaliza pale.
Usijali.
Tunajua hapa watu wengi.
Hapana, wala usijali.
Na okay.
Ndio. Sasa bwana, mimi naitwa Afande Kimwaga.
Afande.
Natokea kituo cha kati. Na wewe uko chini ya ulinzi.
Nani?
Unatuhumiwa kwa kumpa ujauzito mwanafunzi.
Sikiza nikwambie, mimi masuala haya wanafunzi wapi na wapi?
Oh bro bro bro.
Kwanza mimi sio mtoka mbali. Mimi hapa huyu ndo kaniambia mimi nijiite mtoka mbali.
Bro.
Sasa hayo maelezo tunaenda kuyatoa
Mimi kwanza sasa.
Oh bro.
kituo cha polisi.
Sasa haya masuala ya wanafunzi mimi wapi na wapi? Mimi na kazi yangu.
Bro, huyu sio mtoka mbali.
Mimi dalali, mimi dalali.
Oh bro bro.
Utaenda kujielezea kituoni.
Bro. Bro.
Wewe nitakuunganisha. Nitakuunganisha.
Sasa brother bwana, nikwambie kitu kimoja bwana. Mimi sio mtoka mbali, mimi nakwambia ukweli.
Wewe kajielezea kituoni.
Sasa nijielezeje kichwani wakati mimi sio mtoka mbali bwana?
Da jamaa yule.
Umeona sasa? Huo udalali huo. Pablo! Mwingine huyu.
Kwa mwanangu vipi wewe?
Oya, mbona wagi sasa? Sikiliza, mnabadilisha majina ya sio kwenu, mtakuja kufa. Na hichi kijana mtakiona kichungu.